Bwana ataweza kukubarikia. Tumekuwa tukizungumza habari ya tunda la Roho Mtakatifu ambapo tuliweka kikomo chake wiki iliyopita, lakini leo niruhusu ninene mambo mengine machache na ambayo yataweza kubariki pia na moyo wako kama vile amebariki moyo wangu pia. So ni ombi langu kwamba Bwana ataweza kukubarikia kama vile amekwisha pia na mimi kunibarikia. Naamini kwamba pia atakubariki na wewe. Naomba tuzungumze kidogo kuhusu namna ya kujenga na kuinua madhabahu. Namna na jinsi ya kujenga na kuinua madhabahu. Nataka nikufundishe uelewe jambo hili ni lipi. Watu wengi wanaposikia tu madhabahu wanaamini ya kwamba ni ule mtindo watu wengi wanaofanya. La, leo tuzungumzie hayo, lakini nataka nikufundishe jinsi unavyoweza kuinua madhabahu wewe mwenyewe katika maisha yako, na madhabahu hayo yakapata kuhudumia wewe. Simaanishi tunavyofanya wakati mwingine, na hata kuna mambo tunaweza kufanya, lakini tunafanya kama desturi kwamba zungukeni haya madhabahu. Hiyo ni desturi na mambo yaliyowekwa. Leo siyazungumzi hayo, hata leo siyafanyi hayo, lakini nataka nikufundishe unachofanya kile kinachoweza kufanya maisha yako. Zamani sana, miaka kama 10 na kitu iliyopita, nilihudumu mojawapo wa makanisa fulani, sitayataja mahali nilitoka kabla nije hapa, na nilipopelekwa pale kama mgeni na nikawa mchungaji wao, na nikajaliwa kwa neema ya Mungu kuwahubiria zaidi ya miaka 7, zaidi ya miaka 7. Ni hapa tu Mungu amenijalia nimepitisha miaka 7. Makanisa niliyotangulia kabla hapa nilikuwa ninahubiri miaka 7, na siku na mwaka wa 7 nilikuwa ninaondoka. Na mara mingi nambari ya 7 ni namba ya Mungu na huwa ni nzuri. So nikahubiria lile kanisa, na kwa sababu walitamani kuwa na mchungaji, walijibidisha kwa mambo mengi kuona ya kwamba yule mchungaji hana madhaifu na hana mapungufu yoyote. Mashemanzi wangu na wazee wa kanisa waliokuwa pale waliintroduce jambo na kusema kwamba ili tuweze kukidhi mahitaji ya mchungaji kila siku, usafiri wake, atakula nini, atakunywa nini, na walihakikisha napata lunch every Sunday, na walihakikisha ya kwamba nitaenda vipi nyumbani, na kwa sababu nilikuwa nimebarikiwa na pikipiki kidogo, na wakati mwingine nikawa na gari, na walihakikisha ya kwamba sijapungukiwa na ataenda nyumbani vipi na ataenda akiwa namna gani. So Shamanzi akaleta jambo akasema, tutamtumikia Mungu kwenye haya madhabahu, na kila Jumapili tutakuwa tunazunguka yale madhabahu. Waliendelea hivyo, lakini moyoni mwangu nikahisi ya kwamba inaweza kukosa maana yeyote katika maisha ya watu hawa kwa sababu ni kuzoea jambo fulani. Ilichukua muda kidogo, lakini baadaye nikaita viongozi nikawaambia, hiki tunachofanya, asanteni, umekifanya kwa muda na tunashukuru imetuhudumia, lakini madhabahu hayakuwa yatumike kwa njia hii na tuyazoee kwa njia hii. Yana muda na yanayo wakati wake mwafaka ambapo inaweza ikatumika. Ninawaombeni ya kwamba jambo hili tuliondoe, jambo hili msilifanye sasa, lakini Bwana kwa njia zake anaweza kutupa namna na njia ili kwamba tuyafikie malengo na mapenzi ya mioyo yenu na kile ambacho mnachotamani kufanya. Basi shemasi akaniuliza, mchungaji, tutafanya aje kama unatukataza? Labda kwa njia hii ndio tunaona Mungu akitubariki. Nikawaeleza ni kweli, lakini madhabahu yaliinuliwa wakati ambapo kulikuwa na jambo maalum la kufanya, si namna ile ambayo tunaweza kuyafanya kama mazoea. Ilikuwa ina muda wake na wakati wake maalum, na baadaye Mungu akatupa namna fulani na njia fulani, na basi hatukupungukiwa na tukaendelea. Nataka kusema madhabahu unaweza kuyajenga hata na wewe mwenyewe na yakaweza kutumikia katika maisha yako. Unaweza kuyajenga kwako nyumbani, kanisani na popote pale, na hamna mahali ambapo hamna madhabahu, na mahali pana madhabahu basi pana ibada. Majuma mawili yaliyopita mfululizo, kuna kipindi kinakuja kwenye televisheni ya Kameme. Inaitwa kwa nini kipindi sasa? Wefaga kujipa? Okay, wefaga. Semeni kujipanga. Na hii msiende kuona na leo na watoto. Watoto walale, baadaye mjipanga. Anasikia. Kinafundisha wanandoa na maisha na mambo mengi yanayofanyika katika ulimwengu. Na wakati mwingine nafundisha ndoa, wakati mwingine inaweza kuwa ile general view, watu wanaweza wakaitazama. Majuma mawili yaliyopita ama matatu, kuna wadada wawili wamezungumzia mambo yakatisha ulimwengu na watu. Hawa wadada, sitaki kueleza maana kuna watoto, walikuwa ni wale watu ambao walifanya ile biashara ya salami, na walienda kiasi ya kwamba walikuwa na ile wanaita madhabahu mpaka ya kanisa na taifa na watu, na ina klasi zake. Na dada mmoja anasema alitumia mambo mengi na akaleta hata na watu wengi wakuu wa taifa, akawaleta pale chini, na si hao tu, hata na watumishi wa Mungu na maaskofu. Na anasema tulikuwa tukiinua madhabahu, akijua kwamba hapa Chwele kuna mtu wa Mungu na mcha Mungu ambaye anaharibu anga yetu, ya kwamba biashara zetu zinaweza kukosa kuendelea. Maana alikuwa anasema kwa mti kama huu, tukiwa na watumishi wa Mungu ambao ni wacha Mungu, wanaweza wakaharibu ulimwengu wa giza kwa njia ya sala na dua na ibada na maombi na sifa kama zile ambazo tumekuwa tukiimba hapa. Wanasema katika mji na katika miji walifahamu wachungaji ambao walikuwa ni wacha Mungu na ambao pasipo wao kujua waliharibu misingi yao na kazi zao zikawa zinaharibika. Wakawa na njia na wakainua madhabahu. Mmoja anasema ya kwamba alienda mpaka Tanzania, na alipoenda Tanzania aliambiwa afanye jambo fulani, akainua madhabahu. Na alipoinua madhabahu alienda kwa, alikuwa anaita wakwana, Ngwana, ushirikina ni upo. Alipoenda kwa mngwana aliulizwa, sema unachotaka, na alikuwa wanaelezwa kwamba wanaingizwa mahali kuna jiko na baadaye amefungwa leso. Nimesema sitaki kwenda in details, maana tuna watu wa umri tofauti tofauti hapa, lakini nataka unielewe katika ulimwengu wa kiroho. Wakiwa wamefungwa leso, anachuchuma kwenye ile jiko, na ile jiko limewekwa jambo fulani na linatoa uvumba, linatoa moshi. Na lipokuwa likitoa moshi, anazungumziwa, ananenewa, na baadaye ameelezwa, sema unachotaka. Akasema, nataka tuangushe askofu fulani ambaye anazuia kuyafanya yale nataka kuyafanya. Akaelezwa na yule bwana, umeuliza jambo kubwa na sadaka yake ni kubwa.
Amini siamini, alielezwa nenda tafuta ndama ambaye hajatosha kurukia yule ndama wa kike. Na huyo ndama gharama yake ilikuwa ni 50,000.
Amen.
Yule mwanadada kwa sababu anataka kuinua madhabahu yamtumikie, alienda akachukua koko akaleta dhamana ya yule ndama. Na alipoleta dhamana yule ndama, anasema kwa muungwana, Kwa muungwana. Naona kuna watu wanakataa kwa muungwana. Kuja tu kwa muungwana. Sawa. Kuja na kile kitu. Sawa. Anasema kwa muungwana kunayo madhabahu. Na tuichukue hii ni zile 50,000. Alimwambia kwa muungwana, unataka yule mtu kumwangushe ili ufanye mnachotaka. Kwa muungwana hampatiangi hivi. Unaelewa? Kwa muungwana akiwa ameketi anakuambia wekele.
Wekelea.
Unajua kuna siri, and that's why most of the time hata tunapotoa zaka na dhabihu zetu hapa, mara nyingi jihudhurisha mwenyewe. Jina la Mungu litukuzwe.
Amen.
Jihudhurishe, sizoe kupatia mtu akupelekee dhabihu yako.
Mwenyewe.
Anasema muungwana haipokei kwa mkono, anakuambia wekele, maana ni madhabahu yaliyojengwa, kama vile hapa tunayo madhabahu yaliyojengwa.
Wekelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kile umekiomba katika yale madhabahu yatakutumikia. So alielezwa, akaelezwa, akaelezwa, na baadaye akaelezwa hivi ndivyo utakavyofanya. Alikuwa mpaka perfume, mafuta, Na akaeleza na nikaanza kufikiria ni kweli. Kuna wakati tunasafiri kwenye gari, unasikia kuna perfume fulani, ndio?
Fulani.
So nilianza kurudisha nyuma, maana tumesafiri hata kwa magari. Anapewa perfume, anaambiwa hii itakuwa unajipaka kwenye uso, kwenye nguo na kwenye mikono ya uvuto na mambo fulani.
Kono.
Na yule dada akasema, hata leo nikiingia kwenye basi kuna perfume nitakayosikia nitajua ni ya kwetu,
Ya kwetu.
ya kwao. Alipoekelea aliambiwa madhabahu haya sasa yatakutumikia. Yule dada alienda, na alipoenda akapata askofu. Alikuwa askofu mbele. Watu wako askofu. Watu wako askofu. Akaenda yule dada, akaenda kwa askofu. Na anasema ni waumini makanisani kama tulionaye. Akaangalia askofu, akaangalia askofu, na hii ilinipatia kuelewa jambo fulani. Na Mungu amenisaidia mara mingi, amenisaidia kwa kiasi nisieleze. Akaona askofu, nitamnunulia kipawa, na kile kipawa nitakachomnunulia, kwa sababu kazi yake ni ya kuhubiri, akaona kipawa kizuri ni nini,
Biblia.
lakini akaandika hundi. Unajua hundi? Hundi ni nini? Check. Kaandika hundi, Biblia mpya akaweka ndani, akaweka hundi, akaifunga, ina mnyororo kama huu, ameweka cheki. Anasema wao wana pesa. Akaenda akamwambia askofu, nimefurahishwa na wewe na umebariki moyo wangu sana, naomba nikupe kipawa hiki. Askofu akapokea kipawa, na baadaye akamwambia kuna zawadi nyingine mle ndani. Basi askofu alienda kwenye ofisi yake kama kawaida. Baada ya ibada akafungua ofisi, akaingia akafungua Bible mpya aangalie mistari na zawadi aliyopewa. Akafungua Biblia. Askofu akaibu akasema, kila ambacho umefanya hata bibi yako hajaifanya siku moja. Madhabahu. Maana aliambiwa hapo ndipo akaanza. Exactly alichoelezwa ndipo alichofanya. Akamweleza aki mwita nani yule dada? Gaudensia. Gaudensia, kile ambacho umefanya kwangu, hata mke wangu tumekaa naye miaka 27 hajawahi fanya. Really? Na vile nimeng'ara namna hii. Mimi sijaosha. Nimeng'ara. Baadaye niseme kile ambacho Gaudensia amefanya yeye hajawahi fanya. Madhabahu yale yakamtumikia, akamwambia all the time, siku zote. Didana wanarudisha askofu all the time, yaani ndipo wakati wote. Akamuuliza, unaweza patikana kesho kwa ofisi? Akasema hata kama ni saa hii naweza kuja. Kile kilichofuata ni kile cha Samson na nani? Na Delila. Nataka nikate maana tuna watu wa aina mbalimbali. Lakini sawa, Bwana mnaweza rudi. Lakini alikuwa anasema waliangusha watu wengi kwa ajili ya madhabahu walioinua. Anasema na si ya vijana, ni hapa ke si Tanzania. Mungwana alikuwa wa Tanzania na kuna wengine. Kwanza alikuwa anasema ati mambo napata ati mimi mganga hodari maji mazuri kutoka wapi natibu hii, alisema hiyo watu waongo. Hawa wangwana wajitangazangi ambao ni nini wangwana, na anawajua na wanawajua. Mawaziri katika Jamhuri ya Kenya, wabunge na watu wakubwa wakubwa waliwaangusha, na kuna class waliosema tunakuwa, sikumbuki zile class walikuwa wanazitaja nini, lakini zina class. Ni kama zile mwananga pale Kanduyi, hiyo ni class ya chini kabisa hiyo. Sasa walianzia pale, wana graduate namna hiyo namna hiyo namna hiyo namna hiyo, na iko wanasema walitoa wakajenga madhabahu, na wanasema Wakristo hawajui nguvu na namna ya madhabahu, lakini wao wanatambua nguvu ya madhabahu wanaoyatumikia na yalifanya kazi katika maisha yao. Sikutaka mimi kuyaeleza hayo na kuyapigia debe, lakini nataka hapo ndipo mawazo yangu yalipoingia ya kwamba ni muhimu kulifundisha kanisa kuelewa nguvu za madhabahu katika maisha yao. Bwana asifiwe. Ikiwa huyu mwanadada anaweza akatoa 150,000 na yule mwingine wa pili alisema yeye alitumia mpaka 200 and something. Anasema anapotumia hizo 200 and something, akienda kwa yule kaka, anapata kuiba wanaume wa watu, Na ule upako wa mafuta aliyopewa, akimwangalia namna hii chakula kimepikwa kuku, baadaye anatoa kibunda cha pesa bila yeye kujua, 50,000 kutoka kwa huyu anaenda kwa huyu. Anasema the end of the day anapoenda nyumbani ana zaidi ya shilingi 200,000. Madhabahu waliokuwa wamejenga. Ndugu zangu wa Kristo, elewa kuinua madhabahu yako kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Nimewahi fundisha nyakati zingine nguvu za madhabahu, lakini leo kidogo, hata kama sitamaliza, nizungumzie machache. Umesikia kwamba kwa kila madhabahu kuna ibada. Ambia mtu, kwa kila madhabahu kuna ibada. Tingiza mtu mwambie, unasikia? Kwa kila ibada kuna madhabahu, ama kwa kila madhabahu kuna ibada. Bwana asifiwe. Hebu leteni mawazo yenu hapa. Baada ya kuhubiri tutafanya nini baadaye?
Natoa sadaka. Tutainua madhabahu. Ukijua siri iliyo katika dhabihu zako, hauwezi kucheza na dhabihu zako. Wewe unakuja tu kwa sababu ni kawaida tu. Nilinunua sukari kabaki shilingi 3. Mpaka kia umeprogram mawazo yako ya kwamba kanisani mwa Kristo ili unaweza toa the best that you can give kwa madhabahu ya Mungu wako ni 50 shillings kwa miaka 15 umekuwa Mkristo. Uliprogram mawazo yako namna gani? Hawa wanasema no, tuna advance each and every day ili kwamba madhabahu yanitumikie. Tutakapokuwa tumemaliza, tutainua madhabahu, na yale madhabahu unayoyainua na dhabihu ndio inafanya udumu wiki mzima na mwezi mzima. Lakini wewe uliprogram mawazo yako kwa miaka 20, kwa miaka 15, the best that I can give kwa altar ya Mungu wangu na Mungu wako. Hebu jiite mkutano. For the last 5 years umehudumiwa hapa, ni kitu gani umeifanya zaidi? If not 50 shillings. And you already have programmed your minds that's the best that can be. If today inaweza happen na kwa mfuko bila kujua, ufanye fanye hivi, give 500 or 1000, utagonjeka wiki hii. Bwana tusaidie. Utagonjeka? Nimekutana na clip mahali, kaka moja alienda kwa mrembo na akampromise kuna jambo atafanya. After kile walichokuwa wamefanya na wamekaa vizuri, wamefurahi, akampromise, I'm sending you something. So yule ndugu, ni clip inatembea online, alitaka kutuma 1000. One. Na uone vile shetani ni mjanja na mwongo. Tunaweza kuwa kwenye madhabahu, wewe umeinua madhabahu, lakini hapo nje tutaondoka kwenda kwa mganga, utainua madhabahu ya 1050 shillings kwa simu tumani. Lakini hapa kwa madhabahu inayozungumzia, that's the limit ulipeana. Akaenda kwa simu yake, anataka kusend 1000. Kwa bahati nzuri, sema kwa bahati nzuri, akaweka zero ngapi? Ikakuwa ngapi? 10. Alikuwa anataka kuweka zero tatu, akaweka zero 4 na akawa amefinya. Na yule bwana ni kama alikuwa anangojea, because before dakika 3 ziishe alikuwa amenunua credit ya 50. Kwa hivyo hata ukipiga customer care hauwezi rudisha. Maana ulisema ulituma, yeye alikuwa ametoa 10. Sasa yule ndugu anakaa sema sema, na ni mtu anaonekana akifanya kabisa alifanya hivyo kwa watu kuumia, maana ametoa kwa madhabahu hayo kile ambacho hakutarajia kufanya. Unaona sasa mtu kama huyo ametoa kwa hayo madhabahu, sijui kwa anafanyaje. Kila ibada iliyo kamili ina madhabahu na ina dhabihu. And that's why today tuna ibada na tuna madhabahu na tuna dhabihu, na hakuna dhabihu na hakuna ibada inayokamilika pasipo dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ibada inayokamilika isiyokuwa na dhabihu. Wakati huu msimu wa Pasaka, Yesu Mungu wetu akatengeneza madhabahu, akamtoa mwana wake Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na kwa ajili ya makosa yetu, na ili kukamilisha ibada ya madhabahu alitoa mwanawe wa pekee mpendwa, akamfanya sadaka, akamfanya kafara. Ndiyo maana leo mimi na wewe tumeokolewa kwa imani. Ndiyo maana leo tunaimba ameniweka huru, maana dhabihu ya msalaba Na kabila za watu akawaleta kwake wakati Mungu alipenda alitoa. Bwana asifiwe. Hakuna dhabihu na ibada iliyokamilika isiyokuwa na dhabihu. Nataka nizungumzie kwa haraka mambo matano, nitayasema tu, baadaye nitayafundisha mawili, nisipomaliza maana siwezi maliza, kuna siku zijazo. Nimesema jambo la kwanza, kila ibada iliyo kamili ina madhabahu na haikamiliki isipokuwa na dhabihu. Kila ibada iliyo kamili ina madhabahu na ina dhabihu. Kama vile leo tuna ibada, na ili ikamilike tutatoa dhabihu zetu, sadaka zetu, mafungu zetu za kumi na sadaka za hiari. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu tutawafundisha, na utakapoelewa nguvu za ibada ya madhabahu hautacheza tena siku nyingine. Ikiwa mtu anaweza kwa mganga akafanya haya. Kuna mambo matano yanayohitajika unapojenga madhabahu. Jambo la kwanza, lazima uelewe Mungu wa madhabahu unayoyaamini. Number one, utambue Mungu wa madhabahu unayoyaamini yanayokutumikia. Tunaona huyu mwanadada alienda Tanzania, baada ya kwenda kwa wengine akamalizia Tanzania kwa Mungu wake wa madhabahu yale aliyotaka yatumikie yafanye kazi katika maisha yako. Ili ibada na madhabahu ikutumikie, elewa Mungu unayemwamini na Mungu wa madhabahu unayoyatumikia. Hiyo ni jambo la kwanza. Namba 2, ibada iliyokamilika ama madhabahu yaliyokamilika yana kuhani wa madhabahu. Hakuna dhabihu na ibada inayokamilika isiyokuwa na kuhani. And that's why Bwana, siende mbali sana hapo. Huyu are you okay? Breathe in, breathe out. Huyu muungwana wa madhabahu ya Tanzania ndiye aliyekuwa kuhani wa yale madhabahu. Ndiyo anakwambia yule anayekuja kuhudumiwa, wekele hashiki, anamwambia nini? Huyu alikuwa ameenda lakini si wewe. Anakuja kwa kuhani wa yale madhabahu, yule kuhani anamwambia nini? Baadaye anamwambia nenda na ufanikiwe katika njia zako. Anamwelezaje? Thank you. Maana huyo ndiye kuhani wa yale madhabahu. Kwa hivyo kila madhabahu yanayo kuhani. Tofauti ni kwamba yana levels. Nitawafundisha baadaye yanayo levels zake. Levels kwa Kiswahili basi. Viwango, yana viwango vyake. Number 3, kuna mshirika ama washirika wa yale madhabahu. Madhabahu yaweza kukamilika pasipokuwa na mshirika ama washirika wa yale madhabahu. Yule dada alikuwa mshirika wa yale madhabahu. Leo tuko hapa tu washirika wa yale madhabahu yanayotutumikia. Kwa hivyo ibada iliyokamilika inao washirika wa yale madhabahu. Hiyo namba ngapi? Then number 4, kuna dhabihu au kafara ya yale madhabahu. Kuna dhabihu au kafara au sadaka ya yale madhabahu. Ndio maana hapa kuna dhabihu na kuna kafara ya haya madhabahu ya yule Bwana. Kwa hivyo lazima kuna kafara, lazima kuna dhabihu. Nimeeleza madhabahu ya Kristo Mungu alipoyatengeneza, alimtoa mwanawe Yesu akafanyika dhabihu na sadaka, Ndio maana tumeokolewa katika jina la Bwana. Namba 5 na ya mwisho, kuna nguvu ya madhabahu. Amen. Lazima utambue nguvu ya yale madhabahu ili yakutumikie, unayatambua nguvu ya yale madhabahu. So nisome kwenye kitabu cha Exodus, Kutoka 3 na mstari wa 4 wa 14, 3 na mstari wa 14. Nazungumzia Mungu wa madhabahu. Nitangulia kusema kwa kila madhabahu kunaye Mungu wa madhabahu. Mungu wetu leo hapa tuko, tuna Mungu wetu ambaye tunamwamini, muumba wa mbingu na nchi. Huyo ndiye Mungu tunatambua uwepo wake na uwezo wake katika maisha yetu. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina lake hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi. Hapa Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Wakati Mungu alitaka kukomboa Israeli kutoka utumwa, Mungu akamwambia Musa, nenda waambie watu hawa ya kwamba mimi niko ambaye niko, mimi niko ambaye niko. Hapo inasemaje Kiingereza mama?
God said to Moses,
And God said to Moses,
I am who I am.
I am who I am. Mimi niko ambaye niko.
This is what you are to say to the Israelites.
Maneno haya ndiyo mtakayosema kwa Israeli,
I am has sent me to you.
ambaye niko ndiye amenituma kwenu. Hapa tunaona Mungu anajitambulisha kama Mungu wa madhabahu. Anawaambia, waambie hivi, mimi niko ambaye niko, mimi niko amenituma. Lazima utambue, tunaposema mimi niko ambaye niko amekutuma, unatambua usultani, unatambua uwepo, unatambua uwezo, unatambua nguvu za huyo Mungu. Jina la Mungu wetu lisifiwe sana.
Amen.
Madhabahu yako lazima yatambue Mungu anaishi, ili akutumikie. Ambaye niko, ambaye niko ndiye amenituma. Weleze watu hawa, ambaye niko ndiye amenituma. Hii ni kumaanisha lazima utambue uwepo na uwezo na mamlaka, ukuu na cheo ya hayo mamlaka unayoyaamini wewe katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Hebu turudi kwa taifa. Wakati mahali president yuko, President Ruto mahali yuko, today sijui yuko wapi, sijafuatilia kalenda yake leo. Mimi hufuatilia na kujua yuko wapi. Leo sijafuatilia. Tuassume leo hapo kanisa la Baptist Eldoret, wale wanafuatilia itifaki, kitu gani kinafanyika kwenye itifaki? Itifaki ni protocols, eh? Kitu gani kinafanyika kwa itifaki? Where the presence of the president is around. Wakati uwepo wa rais yupo, watu wote watasema, Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, aliye pia amiri jeshi mkuu wa majeshi yote nchini. Lazima utambue itifaki. Huwezi kusema Sasa nimekuja, lazima ufuate itifaki. Mahali kuna uwepo na mamlaka zaidi. Utatambua itifaki, useme Mheshimiwa Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto aliye amiri jeshi mkuu wa majeshi yote nchini Kenya, naibu rais wa Jamhuri ya Kenya Ibrahim Kithure Kindiki, mkuu wa mawaziri yote Mheshimiwa Musalia Mudavadi, spika wa bunge letu la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, spika wetu wa spika la Senate Amason Kefa Kingi, mawaziri walio hapa, ndugu wazalendo wa taifa la Kenya, mabibi na mabwana, hamjambo. Hamjambo tena. Mwathani arogocwo. Umetambua itifaki na wewe, na kama rais yuko na mke wake, rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote nchi ya Kenya, na mama wa taifa Mama Rachel, unafuata itifaki. Umetambua uwepo. Jambo la kwanza, umetambua uwepo wa hayo madhabahu. Nitaka kuleta kitu kwenye maisha yenu. Umetambua uwepo wa hayo madhabahu, ya kwamba kuna mtu aliye na mamlaka, aliye na uwezo mkuu, ambaye ndiye mwenye cheo kikuu pale. Na tunapojenga madhabahu yetu tunaamini Mungu ambaye niko. Akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Unapofika madhabahuni, elewa kuna Mungu. Kabla hujamuona kuhani, kuna Mungu, kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Ambaye niko ndiye amenituma. Unatambua uwepo, ubaba, usultani, uwezo na mamlaka ya yale madhabahu ya ule Mungu ambaye unamtumainia na ambaye unamwamini. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Wanasiasa wakitambua itifaki hiyo, yale mamlaka na madhabahu yaliyo hapo, wanasema hii itajenga barabara, namna hiyo, stima, maji, chochote kizuri kutoka kwa government inateremka chini. Lakini kwa nini kutambua? Mtaonanga tu ya stima ikipita ikienda, maana hamkutambua uwepo wa madhabahu yale. Bwana asifiwe. Usipotambua uwepo wa Mungu katika maisha yako, neema na baraka za Mungu zitapitaka tu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Usipotambua uwepo na uwezo na nguvu za mamlaka ya Mungu, neema na fadhili na wema wa Bwana zitakuwa zinapita tu juu yako, zikitembea kwa wingi. Bwana asifiwe. Utaimba hata wimbo, sitoki hapa kabla hujanibarikia, lakini kwa sababu hukutambua nguvu, uwezo, mamlaka, usultani wa Jehova, uwezo wa Mungu, si wa kuhani, si wa mchungaji, si uwepo wa mchungaji Mwirigi, hapana, lakini uwepo wa nguvu za msalaba, uwepo wa Jehova, uwepo wa Mungu. Usipotambua mwanzo hiyo, hii ingine haitakutumikia. So lazima uamini kuna Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaishi katika enzi ambao watu wengi wanatambua kuhani kuliko kumtambua nani? Kuhani hatambui Mungu. Mungu mwanzo. Bwana asifiwe. Mungu mwanzo. Utambue nguvu za mamlaka na cheo cha Jehova, ambao maandiko yanasema yeye Jehova hagawi utukufu wake na wanadamu. Bwana asifiwe. Yeye Jehova hagawi utukufu wake na wanadamu. Utambue uwezo na nguvu ya mamlaka. Ukishatambua hiyo, sasa tunakuja kuhani wa madhabahu. Sema kuhani wa madhabahu. Nimemaliza ile ya kwanza. Nilisema kuna mambo matano. Ili madhabahu yakamilike lazima na mambo hayo matano. So kuwe na Mungu ama na kuhani wa madhabahu.
Mwenye uwezo wa kiroho juu ya watu na maisha ya watu, ambaye kwa neema ya Mungu Bwana amemkirimia hiyo neema. Amen.
Amen.
Kuhani wa madhabahu ni mtu mwenye cheo na uwezo wa kiroho juu ya maisha ya watu ambao Mungu ameweka mbele yao awahudumia watu, na kwa neema ya Mungu Bwana ameachilia hicho kibali kwa si kila mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And that's why hautaenda kwa kila kuhani.
Amen.
Ukishaelewa Mungu wako, basi tambua uwepo wa madhabahu yako, na katika yale madhabahu yako kuna kuhani.
Yeah. One.
Huyu muungwana ana uwepo wa madhabahu yake na Mungu wake anaamini. Baadaye kuna yule kuhani wa hiyo madhabahu ambaye ni Mungu wako, ambaye watoa dhabihu zako kwake na anakuambia wekelee.
One.
Kuna kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kuhani.
One.
Na hapo ndipo niliwaambia kunazo levels. Kuhani nimesema ni mtu mwenye uwezo wa kiroho na mamlaka juu yako, ni mtu anayenena kwenye maisha yako, na Mungu ameachilia kwa mtiririko. Usipoamini kwenye huyo Mungu ambaye ndipo amenituma, hauwezi kuamini kwenye yule kuhani. Niko hapa ninenee maisha yako, nikwambie wewe umebarikiwa na Mungu, nikwambie kanisa la Bwana, Bwana amewainua. Sio kila mtu, lakini kuhani wa yale madhabahu ambaye Mungu amemweka. So number two, ndio maana maandiko yasema in the book of Chronicles, believe you in his prophet and you shall be established. Aminini katika makuhani wake nanyi mtathibitika. Praise be the name of the living God. Aminini katika manabii na makuhani wake nanyi mtathibitika. And that's why watu wengi the church, kwa sababu hawakutambua uwepo na nguvu na usultani wa Mungu, hawakutambua uwepo wa makuhani ambaye Bwana ameweka. Unaweza kuishi kwa hii church miaka yote, unatoa dhabihu zako na sadaka zako, lakini hazikutumiki. Amen. Umeishi hapo, unatoa sadaka zako, dhabihu zako, mafungu yako na chochote chako, lakini kwa sababu kuna jambo moja ukufanya, hukuamini katika kuhani yule Mungu aliweka pale katika yale madhabahu ili akutumikie, unaweza ishi ukiwa mtupu. Bwana tuokoe sana. So unaamini leo, nimwambie inaleta today Baba Askofu anaweza fika hapa na wafika na our senior pastor. Mungu ameweka itifaki na protocol. The way unaona katika nchi kuna hizo, Mungu anaheshimu mamlaka. Utaanza Baba Askofu, asante kwa kufika, mchungaji kiongozi na mchungaji wetu ambaye yuko hapa. Amen.
Amen.
Sasa ukija hapa utapata hiyo itifaki unaizingatia. Mchungaji kiongozi, mgeni alialikwa na mchungaji wetu, asante. Kama ni mchungaji atazungumza, mchungaji kiongozi atakaposimama nimemkaribisha, atasema asanteni sana ndugu mchungaji na mama mchungaji wa kanisa letu, mgeni wetu na kanisa letu la Chwele, asanteni kwa kufika kwenye ibada ya Pasaka. Inatambua kuhani wa yale madhabahu, na hivyo ndivyo Mungu ameyaweka, na huwezi vunja ile itifaki Mungu aliyoweka. Unatambua ule uwezo na yale mamlaka. Ndio maana leo ukienda kwa madhabahu mawili napiga, uende kwa babu Tanzania kupatia kikombe, ukuja hapa unapata matuhohos. Semeni matuhohos. Unajua matuhohos? Hiyo ni Kigiriki, huwezi pata hiyo, ni vocabulary. Yaani utafute kwa vocabulary yako matuhohos. You are university. Umemaliza? Mwaka wa mwisho. Kwa mwaka wa mwisho. Huyu ndugu wako university Laikipia, usimuone hivi. Sasa ukienda kwa vocabulary unatafuta matuhohos. Na kuna ingine na imeingia, iko inaitwa unimwageable. Sasa nimekuongezea ingine inaitwa matuhohos. Ukichanganya madhabahu mawili Matohohos yanakufikia. Unasikia fulani akisema mahali fulani unatoa dhabihu zako na kafara pale, umeanza kuchanganya. Matohohos yanakuja kwenye maisha yako. Elewa kuhani wa madhabahu anayekutumikia. Hebu tusome kwenye Mwanzo 14. Mwanzo 14 na mstari wa 18. Ama tuanze 17. Ibrahimu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde la Shawa, nalo ni bonde la mfalme. Mstari wa 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu, na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyetia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Ibrahimu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, Muumba wa mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wa gidamu na kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimejitajirisha Abrahamu. Isipokuwa hivyo vilivyokuwa vijana na sehemu za watu waliokuwa na nami, yaani Aneri na Eshkoli, Mamre, watoe wao sehemu zao. Bible inasema, na hii unaweza kusoma hivi katika kitabu pia cha Hebrews, imejirudia, nitasoma baadaye. Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Wakati Ibrahimu alipokuwa ametoka vitani, naye ameshinda kutoka kwenye vita, alijua jinsi na namna ambavyo anaweza akainua madhabahu. Akambariki Ibrahimu, na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Mungu wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu, aliyetia adui zako mikononi mwako. Ibrahimu akampa fungu la 10 na vitu vyote. Ibrahimu ametoka kwenye ushindi, Bwana amemtendea, amekutana na huyu Melkizedeki. Melkizedeki tutasoma kwenye Ibrania 7, inamzungumzia kuhusu Yesu Kristo. Maana maandiko inasema hakuwa na mwanzo wala mwisho. Nani hakuwa na mwanzo wala mwisho? Ni Yesu. Alikuwa Alfa na Omega. So Ibrahimu anamnukuu Yesu ambaye maandiko yanamtaja Yesu pia kuhani mkuu. Najua Yesu ni kuhani mkuu. Biblia inasema atakapokuja kuhani mkuu ambaye ni Yesu. Ibrahimu akamtolea Melkizedeki, akatambua kuhani, akamtolea vitu alivyokuwa navyo, akambariki. Akambariki akasema, Ibrahimu abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Mungu wa mbingu na nchi. Rudi 18. Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu. Akambariki akasema, Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyetia adui zako mikononi mwako Abrahamu. Akampa fungu lake la 10 la vitu vyote alivyokuwa navyo. Abrahamu aliporudi kutoka kupigana vita na zile falme tano zilizokuwa mbele yake, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde la Shawa, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Baada ya ushindi, Melkizedeki akatoa vitu hivyo akampatia. Hebu rudi katika Hebrews, Waibrania 7, chapter number 7 verse 1 inasema, kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi kutoka kuwapiga hao wafalme, akambariki. Ibrahimu akamgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena ni mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Unaona anasema ambaye tafsiri yake jina lake kwanza ni mfalme wa haki. Yesu Kristo ni mfalme wa haki, the King of Peace. Tena ni mfalme wa salamu, maana yake ni mfalme wa amani. Yesu Kristo ni mfalme pia wa amani, mfalme wa haki na mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Amefananishwa na mwana wa Mungu, amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale wapatao kuhani wana amri kutoa sehemu ya 10. Samahani. Na katika wana wa Lawi nao wale upatao kuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoa katika viuno vya Abrahamu. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Mstari wa 7 na wa mwisho inasema hivi: wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo humbariki mkubwa. Nazungumzia kujua kuhani. Tunaona Melkizedeki akapewa sehemu ya 10 na huyu Ibrahimu alipopata ushindi, alipotambua kuhani, Mungu akatambua uwezo, nguvu na mamlaka, na Matua akatambua kuhani ambaye tumesema kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kiroho juu ya watu ambao Mungu ameweka juu yake awahudumie na ambaye Mungu ameachilia neema kwake, akatoa sehemu ya 10 kwa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu saidia watu hawa kuelewa haya, wapatie utafsiri mwepesi wa kuelewa katika jina la Yesu. Waelewe kile Mungu anataka kusema na mioyo yetu, ya kwamba akatolea sehemu ya 10. Kwa hiyo tulisema ametambua Mungu, uwezo na mamlaka, si ndio? Na matu natambua kuhani. Ndio tukasoma aminini katika manabii na makuhani wake nanyi mtadhibitika. Sasa tunaona huyu akatoa sehemu ya 10 ya vitu vyote alivyokuwa navyo akampatia. Na tumeona ya kwamba mkono wake hana mwanzo, hana baba wala mama. Ni Yesu Kristo pia hakuwa na baba na mama, maana Yesu amezaliwa kwa njia ya kiroho, ijapo amezaliwa na Bikira Mariamu. Na tunajua ya kwamba ile ujauzito ilikuwa ni kwa njia ya kiajabu ya Roho Mtakatifu, lakini ikathibitika azaliwe katika uzao wa mwanamke. Na ndio maana maandiko yanamtaja Yesu kwamba alikuwa mia kwa mia mwanadamu na mia kwa mia Mungu, maana amezaliwa katika desturi ya yule mwanamke, lakini ana umbo la Mungu, hakuwa na mwanzo wala mwisho, ambaye anafananishwa na yule Melkizedeki ya kwamba ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Naye Yesu Kristo maandiko yanamtaja ni kuhani mkuu, na atakapokuja kuhani mkuu atafanya haya na yale mengine, hana mwanzo wala mwisho. Akatoa sehemu ya 10 akampatia, na akaeleza katika hao wana wa ukuhani wa Lawi wapatao kuwa na ukuhani na amri watakuwa wakitoa sehemu yao ya 10. Jina la Mungu litukuzwe. Jina la Mungu litukuzwe. Watakuwa wakitoa sehemu yao ya nini? Ni agizo la Mungu kwamba watakuwa wakitoa sehemu yao ya 10 katika yale madhabahu. That's why we give our tithe here. Praise God. Kwa sababu ndio ukuhani wa kuhudumia.
When you give your tithes here, I also give tithes of tithes. I also give tithe of tithes. You give your offerings here, you give your tithes here, and then I give tithe of tithes to the high priest. And the high priest also give the tithe of the tithe to the higher rank, and then to God, because hiyo ni itifaki Mungu ameweka. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana vitu vya ukuhani havitumiwi bure. Si kila mtu anatumia vitu vya ukuhani. You are not allowed. Hata pesa za madhabahu haziko kwangu na wewe. It's not allowed. Sema ni kwa pesa yako, pesa ya fungu la kumi, no. Hizi ni dhabihu za watu, matatizo ya watu na machozi ya watu wameyatoa, yanaruhusiwa tu yule kwa peke yake. Akatoa vitu vyake akampatia Melkizedeki. And that's why hata vitu vya ukuhani mkitoa vitu hapa, mtu hapa vingi, mlete ng'ombe na eh? Na wewe ulikuwa umeleta mama sana, au utarudi naye nyumbani. Hiyo hata hapa ukuhani utajua mahali utapeleka. Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisema maana tulikuwa na mchango tukaleta kuku hii kuuzwa, sasa rudi na kuku yangu. Hapana. Ulishaileta ilifanya nini? Ushaileta. Ule ukuhani wenyewe utafahamu. So lazima utambue kuhani na ukuhani unaokutumikia. Amen.
Amen.
Kama tuko pamoja, inua mkono sasa mpaka hapa. Sasa nikuonyeshe kwa tunalofanya. Sasa nitumie nani? Nitumie nani? Eh? Nani atajitoa? Mama moja ajitoa peke hapa. Mungu akubariki mama. Sasa huyu mama amejitoa. Eh? Anasema Bwana Yesu asifiwe. Amseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana amenisaidia, nimeokoka, nimekuwa kwa jambo fulani na Bwana amenipigania. Na mnajua nilikuwa mjamzito wa Timon na Bwana amenijalia nikaenda maternity ward nikazaa mtoto wa kiume anaitwa Timon. Semeni Mungu asifiwe. Semeni haleluya tena. Na sasa mbele zenu kwa miezi mitatu sijakuwa na ninyi, maana nilikuwa kwa maternity ward na nimekuja na mtoto Timon. Na nimeshukuru sana, ninasikia nina furaha na nimekuja kusema asante. Mungu awabariki. Kuna kitu umejifunza? Eh? Hujajifunza? Haya, sema sasa ushuhuda, mpatie. Hata kama sitamaliza nitamalizia tu hapa hapo, okay. Shuhudia makuu ya Mungu. Baadaye nipate mwingine, mama Shaki kuja hapa. Apewa pia microphone yake. Haya, toa ushuhuda wako. Na uko kwa kuhani kanisani.
Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu wakati Mungu alinisaidia.
Haraka haraka.
Bwana, nimekaa nyumbani, Mungu amenibariki na mtoto wangu, na nimekuja kanisani na Mungu awabariki.
Amen. Okay. Asante. Mwingine naye. Ndio nataka kusema.
Bwana asifiwe. Nami namshukuru Mungu. Mungu amenibariki. Bariki na mtoto, Mungu wa amani awabariki.
Amen. Eh? Amwekelea madhabahu.
Madhabahu.
Nipate watatu.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kubariki. Nimekuwa hatuko na nyinyi na nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kunibariki na mtoto na nimemleta katika madhabahu na ili abarikiwe.
Asante. Thank you. Hao wamebarikiwa tuna watoto. Sio tunasema nilikuwa na jambo Nilikuwa naomba Mungu anipatie plot na Bwana amenipatia plot, na sasa hata kama sijajenga Bwana amenipatia plot. Na kwa sababu Bwana amenipatia plot, nashukuru Mungu sana, maana Bwana amenisaidia, amenipa plot yangu, na hiyo plot nashukuru maana Mungu atanisaidia, na sasa nitajenga na nimekuja hapa madhabahuni. Sikuhani uko hapa. Nakwambia wekelea pale. Umeona watu wale wangapi? Warudi sasa wote hawa. Nataka niwafundishe namna ya kuinua madhabahu na kujenga madhabahu. Wakuja hawa wote. Walikuwa ni watatu, wanne. Sasa huyo wanne akuja present mimi. Ni nani huyo? Yuko pamoja. Sawa. Mdosi kuja. Walikuwa wanne. Huyu alisema Bwana akambariki na mtoto na hamjakuwa na yeye, namshukuru Mungu na Bwana akanijalia nikawa na mtoto. Akaja na dhabihu zake akaweka wapi? Wa pili the same, akasema nimekuwa namna hiyo, Bwana amenijalia, akaja na dhabihu zake. Watatu akasema nilikuwa zito, nikaenda nimekuja na mtoto, jina lake anaitwa nani? Jose. Na akasema asante. Hakufanya chochote. Akasema huyu nilikuwa nikimwaminia Mungu kunipa shamba, kunipa plot, kunipa nyumba, Bwana amenipatia, akatoa dhabihu. Sasa katikati ya watu hawa wote, dhabihu za hawa zikanena, lakini huyu dhabihu yake ni hawa. Ndiyo Mungu alimtendea, lakini haikuthaminiwa. Alihitajika atambue uwezo wa Mungu na uwezo wa ukuhani pia. Bwana asifiwe. Ketini chini sasa. Pigia Bwana makofi. Ina maana kwa kila jambo Bwana amekutendea, jifunze kuinua. Bwana amenitendea, amenifanyia, inua madhabahu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo hujafanya hivyo, dada wetu hakufanya hivyo, ni mfano tulikuwa tunatumia. Yeye hakufanya hivyo, shaitani anaenda kumshtaki, anainua madhabahu kwa niaba ya, anasema wewe na Mungu si. Anainua madhabahu kwa niaba ya shida, maradhi, magonjwa, matatizo. Maana ulikosa kuinua madhabahu, shaitani anakushtaki. Bwana asifiwe. Unatambua ukuhani. Hapo ndipo tunaona baada ya kutoka vita, akatambua, akatoa sehemu ya vitu vyake kwa Melkizedeki aliyekuwa kuhani. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimeenda safari na nimerudi, nashukuru Mungu. Amen.
Amen.
Kama unasema wadugu na wadada, Jumapili ijayo sitakuwa na ninyi, maana nasafiri, ninaenda hapa na pale. Jenga madhabahu.
Madhabahu.
Ni kweli hautakuwa na sisi. Jenga madhabahu kabla haujaenda, yajenge yale madhabahu. Tambua uwepo na uwezo wa Mungu na uwepo wa kuhani. Yajenge yale madhabahu, useme kwa sababu sitakuwa nitasafiri. Umejijengea madhabahu usafiri wako. Ukishaenda ukisharudi, mwambia wandugu na wadada, kama nilivyowaambia nitasafiri, nimesafiri na nimeenda na nimerudi. Yajenge tena yale madhabahu. Jina la Mungu litukuzwe.
Amen.
Nafundisha kujijengea madhabahu yako ya kutumikia wewe. Mambo hayo matano tuliyoyasema ndiyo yanayofanya dhabihu na ibada yako, ndiyo inayojenga madhabahu yako. Unaposoma katika Lawi 2, Lawi 2 na mstari wa 2 nasema hivi: kisha utauleta kwa wana wa Haruni hao makuhani, atatoa kozi moja katika huo unga mwembamba na katika mafuta yake na huo ubani wote. Kisha ukuhani atauteketeza kuwa ndio ukumbusho wake juu ya madhabahu na kafara ya kusongezwa kwa njia ya moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Na huu uliosalia na ile sadaka ya unga utakuwa ni wa Haruni na wanawe. Ni kitu kitakatifu sana katika sadaka zilizosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Baada ya hao waliosongesha, hebu tazama chati. Baada ya zile dhabihu zote zilizosongeshwa, hapo ndipo kuhani atakaposhuka auteketeze ile dhabihu, aseme, Bwana wa uzima na Bwana wa majeshi, hawa walioleta dhabihu zao na ziteketeza kwako Bwana dua zao na sala. Yule kuhani atateketeza zile dhabihu. Akishateketeza zile dhabihu, basi Biblia inasema kwamba utasongeza kwa njia ya moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Yale sala na maombi yanakuwa harufu inayonukia kwa Mungu. Basi ule ukuhani unanukia katika jina la Yesu. Na baadaye mstari wa 5 unasema uliosalia inakuwa sadaka ya unga utakuwa ni wa Haruni na wanawe, ni kitu kitakatifu katika sadaka zilizosongezwa kwa Bwana. Ndio maana mwambie chochote kilicholetwa madhabahuni ni kitu kitakatifu kwa Bwana, nacho kimekuwa wa Amen.
Amen.
Zamani sana kwa kanisa lingine walileta vitu kwa kanisa lingine mahali, na baadaye kulikuwa na jambo linafanyika, zilizobakia Nasema mahali kwingi kutakuwa na Pasaka hapa, tutatoa mchele, tutatoa nini, kula kushiba.
Ndiyo.
Inaweza baki ambao hujapikwa, si ndio? Inaweza ikabaki,
Yeah.
inaweza ikabaki
Naweza.
na unga.
Pia.
Baadaye wamama watatu kwa jukwaa wanasema ni yako, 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 yako. Hizo vitu vilikuwa kuhani mtakatifu, zilitolewa kwa sababu si ile unga itoka kwa nyumba, ile itoka kwa nyumba unarusha na, lakini iliyotolewa hapa hamwezi kuwa mama watatu mgawane kwa jukwaa.
Takatifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu labda imebaki unga 20, hata kuwa naye kula unga 20 siku moja mara, si ndio? Anaweza angalia kwa hiari yake hao walio na madhaifu na mapungufu, aeleze ule ukuhani unaomsaidia, nimesema fanyeni hivi na hivi na hivi na hivi. Jina la Mungu litukuzwe.
Amen.
Inaweza baki kile chakula kimepikwa, mtapeleka kwa kuhani, mlete ndengu sufuria mzima, na ufundisha kitu leo katika jina la Bwana. Ndegu mtaleta na nyama sufuria mzima? No. Yule kuhani, kwa sababu kuna ukuhani wamsaidia, anaweza nong'oneza vitu hivi nipeane, nipeaneni. Sasa wamama wachukue waende nayo, lakini kabla haijatolewa neno, wacha tuna
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilihudumu kwa chachi moja mahali inaitwa Twiga Njoro, na nilikuwa na makanisa matatu, ni matatu na nilikuwa na Njoro na China na China, ni matawi mawili na tena na Cherubani. Na kuhudumia makanisa matatu ilikuwa ni kazi, na Mungu alinipa neema. Mungu amenipa neema sana. Nilipokuja Kobos nilikuwa nahudumia Umoja, Kobos, Maridadi, Santa Kwanza. Nikiwa kule chini nilihudumia China, Njoro na Cherubani. Na nilienda mashirika zote, nilikuwa natumia baskeli. Na nilienda kabisa, nilisafiri. Siku moja nilikuwa napitanga mahali mpaka wamama wakati kama huwa kupalilia mahindi. Wakati wa kupalilia mahindi. Wakiniona nikipita tu hivi, wanajua ni saa 6:30. Wanaacha kupalilia na nyumba. Ya unapita mahali mpaka unakuwa saa. Umepita mahali unakuwa saa. Unakuwa siku zote wakiniona na baiskeli wanasema yule mtu ni saa 6 ndio tukapikia watu
Watoto.
mahali panaitwa Bondeni. Nikipita tu hivi wanajua ati ni saa 6. Wanaacha majembe wanaenda kupikia watu. Mahali nilitembea hiyo barabara zaidi ya miaka 7 mpaka unakuwa saa. Sana nikipita hivi wakiniona hivi wanajua ni saa 2. Wajitayarisha haraka waende, kama ni Wakatoliki waende, kama ni wa PAG waende. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikifika mahali palikuwa panaitwa Palotodo, kuna mama alikuwa anapika uji, anakaa hapo kando, na baadaye akaja kwa mshirika wetu, maana tulikuwa kanisa la nne Palotodo. Anajua ni saa ya kuleta uji kwa barabara. Yaani umekuwa saa. Sasa nilikuwa nasema hivi, hawa watu walijua kumtolea Mungu na malimbuko na vitu vyote. Na kwa sababu walikuwa wamefundishwa kabla sijakuja, nafikiri kuna mzee alikuwa wa kanisa, ni marehemu, anaitwa Elder Joseph Njoroge. Alikuwa ni kama amefundisha mambo kama haya. Wakati wa maharagwe wametoa maharagwe mingi za malimbuko, na kwa sababu walifundishwa, nilipataga zimewekwa zimeoza, na zilipelekwa kwa mama anaitwa Mama Wambui. Mama Wambui haezi toa hata moja. Sasa siku moja nikaenda, akaniambia, "Pastor, unajua wiki hizi mbili haujakuja, kuna maharagwe ziletwa hapa za malimbuko, kuna mahindi, kuna kuku, kuna mayai, kuna vitu vingi. Kuna mtu ameandikwa kazi, ametoa malimbuko ya mshahara wake, zote ziko hapa. Sasa unapata maharagwe imeoza, maana hangeuza. Mayai iko pale, kuku ako pale, kuna fedha za mtu amepata mshahara wake wa kwanza wa malimbuko ameleta." Nikwambie mama wangu, kwa nini iliachilia vitu hivi viharibike? Maana vitu vya madhabahu vilifundisha. Nikamwita nikamwambia, mama wangu, siku zote sitakuwa hapa, na hata kama niko, ni kweli siwezi kula maharagwe yote. Nimekupatia ruhusa. Alikuwa ni shemasi. Zikija angalia watu ambao wana upungufu wa namna fulani, wagawie, isiwe kiharibi. Akaniuliza maswali mengi, nikamweleza vitu vyote atakuwa akifanya nini, na hata na leo hii ndivyo ndivyo wanafanya. Maana walifundishwa vya madhabahuni inabaki, so zilikaa mpaka inaharibika, unapata kabisa kwenye kamka dawa gunia mbili za maharagwe ya malimbuko nitakula hii malize. Hapana, tulikuwa tunaongoja neno la kuhani, hawangezitumia mpaka pale nilipomweleza akasema, umeniweka huru sasa. Jina la Mungu litukuzwe. Bwana asifiwe. Akaweka mpaka kuku wakajaa wengi. Nilipokuwa na call transfer niliacha zaidi ya kuku, ilikuwa ni more than 30, 35. Nikamwambia kutoka leo nimepigwa uhamisho, nimeenda makanisa ya kule chini, tulikuwa tunaita makanisa ya kati. Akaniambia na hapa kuna madhabahu, kuna malimbuko ya wakuu, tufanyaje sasa? Nikamwambia mwenye atakuja mpatie. Akasema hapana. Akaita shemasi mwingine, akisikia vile pasta anasema hizi vitu zimetolewa wakati uko hapa, ni haki yako. Nikawaeleza ni haki yangu, lakini kwa moyo safi na moyo mweupe, yule mchungaji atakayekuja hapa mtumie. Na tulikuwa tunazitumia wakati na wageni, nawaambia tayarisheni wageni hizo, wanakataa, wanatoa zao kwa manyumba, na mimi niwapatia ruhusa hizi ambazo zimetolewa, peeni wageni. Walikataa, hao mashemasi wangu walikataa, walisema la, hizi ni vitu vimetolewa na kanisa na ni ukuhani, inaelewa. Walikuwa wamefundishwa. So niliacha zikae, maana pia mama alikuwa anafuga kuku. Kama huyu ni mfugaji, alikuwa anazifuga na kondoo wengi. Ingekuwa na kondoo, ulipata kondoo karibu tatu na ng'ombe na kuku wengi, so hakuwa na shida na hizo vitu. So nilipoenda transfer, nikaeleza mchungaji atakayekuja mpatie. Mchungaji nani kama alikuwa amejua, alikuwa ni ndugu tu ameinuliwa. Wiki ya pili ya tatu alibeba zote. Wakasema na pasa hii yangu ana shida na hizi. Nikamwambia hapana, si mimi niliwaambia akikuja mkitaka abebe abebe. Wakasema ameenda na niambie haki yake. Na Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kuna vitu vingine haviwezi sumbua watu. Bwana asifiwe. Kuna vitu haviwezi sumbua mimi. Lakini langu lilikuwa ni kwamba walijua, walitambua ukuhani. Ni vizuri kutambua wakati siku zote Bwana amekutendea, Bwana amekufanyia jambo. Inua madhabahu.
Madhabahu.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Paul hapa, nikutumie leo, usikasirike. Unisaidie tu, nisaidie watu hawa na wengine. Si kwamba wafanye tunafanya. Utanipa ruhusa?
Hebu simama. Njoo. Natumia mfano huu. Nilisema leo nafundisha. Mambo haya yatakusaidia. Bwana asifiwe. Dada huyu hapa amejenga hapa nyumba. Nyumba nzuri sana. Na karibuni tutaenda huko kukae. Kabla hajajenga msingi, Baba Paulo kuja. Kuja hapa. Asanteni sana. Natumia mfano ili upate kuelewa. Hawa watu mama nataka Mungu mshike na unaweka mkono. Nataka hivi. Walipokuwa wanataka kujenga msingi wa nyumba yao, walinipigia simu na nilikuwa mbali sana Kitale. Na nikamwambia labda nitafika saa 1. Huyu ndugu akasema hata kama ni saa 2 pastor, nitakungoja. Nikamwambia basi tufanye kesho. Akaniambia hapana, hata kama ni saa 3. Nikamwambia nikikuja lazima nitafika kwa nyumba, maana nitakuja na mama. Akaniambia hata kama ni saa 3 tutakufanya nini? Tulipofika nilipata wameningojea. Mama akasema tumekuja pastor, tunataka tujenge hii kiwanja na tumeona hatuwezi jenga hii kiwanja kabla hatujainua madhabahu. Kulikuwa na chochote kweli? Hakukuwa na nyumba imewekwa. Basi tukabariki kiwanja. Ilikuwa saa 3 ama saa 2:30. Saa 2:30. Tukabariki kiwanja, tukazunguka kiwanja, tukazunguka kiwanja. Na nikawaeleza, imagine tutajenga tuko haraka haraka. Na baadaye nikaondoka nikaenda nikawacha. Na kesho yake masjid baada ya siku ngapi wakasema msitu. Nilipopita baadaye nilipata nyumba iko juu. Bwana asifiwe. Kwa sababu waliinua madhabahu. Nilikuwa nataka kusema nini? Wakati Mungu amekutendea chochote kile, jifunze kuinua. Niliwaeleza kila mwaka mimi huinua madhabahu kwa sababu ya kanisa, ili Mungu anipe neema. Sikiliza mtu wa Mungu. Kila mwaka mimi huinua madhabahu kwa ajili ya kanisa hili, ili kwamba Mungu anipe neema ya kuwa mchungaji wako kwa siku zingine 363. So in case anything inakuja hapa katikati, I have the security kutoka kwa Mungu. Nitamwambia Mungu, mambo haya ni mazito siyawezi, lakini Bwana kumbuka nilinua madhabahu ili kwamba unipe neema ya mwaka mzima. What am I saying? Chochote Bwana anachofanya kwenye maisha yako, ushindi wowote Bwana ametenda, mafanikio yote Bwana amefanya, mtoto wako amemaliza shule, unafikiri ni wangapi walianza kwa mwana wako kumaliza? Wanapoenda chuo kikuu, anaposoma, anapomaliza, inua madhabahu. Jua Mungu wako na ukuhani unaokutumikia. Nisome la mwisho, maana sitamaliza. Mniruhusu nisome hii moja. Nimemaliza mambo ya ukuhani, jinsi ukuhani unavyokutumikia. Nilisema jambo la tatu, kila madhabahu yana washirika wa yale madhabahu. Mama Sami, nisomee Psalms chapter number 550 verse 5. Nisome hili na lingine ni moja, nibakisha moja nikimaliza Jumapili.
Inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu
Yes. Nikusanyieni wacha Mungu wangu,
waliofanya agano nami
hao ambao wamefanya agano nami kwa njia ya dhabihu.
dhabihu.
Tulisema madhabahu yaliyokamilika yana hizo vitu tano nilizotaja. Daudi katika Zaburi anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu ambao ni ninyi mliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Kuna washirika wamefanya agano kwa njia ya dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu, ninyi ndio wacha Mungu, nikusanyieni watu hawa. Madhabahu yakamiliki isipokuwa na watu ambao ni mimi na wewe, yanayotumiwa na wanaotumika katika yale madhabahu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Ukisoma 40 verse 1 inasema wapendezwa na sadaka na kafara, Ni sawa tu, nimesema hivi. Utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Psalms chapter 40 verse 1 to 6. Nikusanyia wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu, nao mezwa na sadaka na kafara zao na dhabihu zao. Ili kumaanisha kwa kila madhabahu ina wacha Mungu. Bwana asifiwe. Kama yale madhabahu ya Mungu ina washirika wake, wale dada tuliwaambia walikuwa ni washirika wa yule Mungu wake. Na katika ule Mungu wale wa pili kulikuwa na madhabahu yao, na waliwekelea madhabahu yao wapi? Na hapo ndipo niliwaambia kwa Mungu anashika, jifunze kuleta dhabihu zako. Ndio maana hata hapo mnaleta wapi? Ama mtakapoleta sadaka, hebu leta sadaka leo. Mungu amka. Nenda kwa ile kiti. Sasa ni wakati wa kumnunulia Bwana dhabihu. Anza kuja. Utapata kuona anashika madhabahu yale yaliyowekwa yatakayoonekana, na wakati mwingine atayashika. Zinaitwa sadaka za kuinua kwa Bwana. And that's why ndugu zetu wa Katoliki wanawashinda ndugu zetu wa Pentecost. Unaonanga wakati wanasema wakati wa kuinua sadaka kwa Bwana, wanakuja wameshika divai. Baadaye kuhani anasema Bwana wabariki, Bwana wainue, Bwana awe nanyi unapo itakabali dhabihu yangu, itakabali na dhabihu ya watoto wako. Nendeni kwa amani, Bwana awatende mema. Bwana awe nanyi, awe pia na. Let me tell you, that grace, wameinua yale madhabahu, that grace inawatumikia katika maisha. Jina la Mungu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Jambo la nne. I have 10 minutes, nakuwa nimemaliza. Jambo la nne lilikuwa ni gani? Kwa yale mambo matano. Kuna sadaka au kafara. Kila dhabihu na kila ibada iliyokamilika ina dhabihu na sadaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Hata siku ile itakuwa na harusi hapa. Ndiyo, siku ile itakuwa na harusi hapa. Ambao sijui ni siku gani. Kutakuwa na dhabihu na sadaka. Maana ni ibada. Na tunaanza na wale maharusi wanainua dhabihu zao kwa Bwana kwa ndoa yao kwa mara ya kwanza. Na kama hamkufanya hivyo, ndio maana kuna matatizo mengi katika ndoa zetu. You can redeem yourself, you can redeem your marriage by doing that in Jesus' name. Bwana asifiwe. Ili udumu kwenye ndoa, inua madhabahu. Na ukipata na mshike mshike, rudi kwa kitu kinaitwa a drawing board. Enda jua mahali iliharibika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Before niingie kwa kafara na sadaka, nimekuwa na kesi nashughulikia mahali fulani. Nimekuwa na kesi nashughulikia mahali fulani. Tumeyajenga kwa njia gani? Zile baraka Mungu ametupatia ili ziweze kudumu, inategemea utajenga madhabahu gani. Wewe dada unatarajia kuolewa, wewe ndugu unatarajia kuoa, kama hujafanya mambo hayo, inua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anakimbia, anakuinulia madhabahu, anasema hapa hautaolewa, hapa hautaoa, hii harusi haitafanyika. 1 2 3, inua madhabahu. Na wewe umeingia kwenye ndoa mapema na kuna mshike mshike, jirudieni. Shida iko wapi? Rudini mahali mlianza. Na hata kama si harusi mlifanya, let me tell you church, wakati mliambia haki inaweza kukuoa, haki nioe, Ndio. Haleluya.
Amen.
Akinaweza kukoa na mlikuwa maga inapoingia maga ingia. Unajua naweza kukoa akinioa. Na baadaye mkafanya nini? Mkachukuana, ulimwambia akinaweza kukuoa, akinioa. Si ndio? Na yule mzee akakuchukua, okay? Unajua ilikuwa ni harusi. Mungu alifanya nini? Aliheshimu hiyo ndoa, maana ndoa zote Bwana ameheshimu. So hata kama si harusi ulifanya, Mungu aliheshimu hiyo ndoa. Mungu alikuwa shahidi wa hiyo. Sasa kitakachofanya mdumu mai kwa hiyo ndoa ni dhabihu mtakazofanya nini? Mtakazoinua ni madhabahu, ni yale madhabahu mtakayojenga. So nilikuwa nasema ya kwamba kila madhabahu yanayo sadaka na kafara. Maisomee Yohana 3:16. Dakika chache nyingine zimebaki.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu amwaminie.
Wakati Mungu alipopenda akamtoa mwanawe akawa sadaka ili dhabihu ikamilike msalabani, ilimbidi Yesu atolewe sadaka. Kanisa, Bwana asifiwe. Ili awe dhabihu, awe sadaka. Kwa maana jinsi hiyo akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee, akamtoa mwanaye akafanyika sadaka. Kila ushindi utakaodumu lazima utoe sadaka. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kila baraka iliyo kwenye maisha yako, hata upate kudumu kwenye neema na opportunities ambazo Mungu amekupatia, be you are working for the government, you are in business, whatever unayofanya, ili uweze kusustain that, lazima ujifunze kujenga madhabahu na sadaka. Kanisa, Bwana asifiwe. Anything that you do ili ufaulu. Ukisema ni kujua najua kupanga msende unakanga naye. Ati najua kupanga manikini. Si kupanga. Najua kupanga manikini. Ni namna unavyojenga madhabahu. Jina la Mungu litukuzwe. Ati hapana, mimi najua kuweka watoto wangu laini kama kibuyu. Kuweka watoto laini kama kibuyu. Ya tu. Si kujua unawajua kuwapanga kama kibuyu ya supu. Hapana, ni aina ya madhabahu unayofanya nini? Unawajenga kwa ajili yao. Amen.
Amen.
Mungu anafurahishwa na sadaka. Ili Mungu atimize agano la Ibrahimu, Biblia inasema akamtoa mwana wake wa pekee Isaka, akamtoa awe sadaka, awe dhabihu, ili Mungu aprovide katika maisha yake. Mwanzo akamtoa Isaka. Usome Wafalme wa Kwanza na mstari wa 4. First King. Kwa pale.
3.
First King chapter 3 verse 4.
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Ndiyo. Basi akaenda Gibeoni atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahala pa juu palipo juu. Suleimani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu yale. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto usiku, akamwambia, omba utakalo nami nitakupatia. Akaenda Gibeoni akatoa dhabihu. Unapotaka Bwana akuonekanie, unapotaka Bwana akusaidie, jambo la kwanza Bwana anaheshimu sadaka. Bwana asifiwe. Akaenda Gibeoni Suleimani akamtolea Bwana sadaka Omba utakalo na mimi nitafanya nini? Baada ya Mungu kuona sadaka na dhabihu, akamwambia Suleimani, omba utakalo. Unapotaka Bwana kutendee, mipango ulionayo, fikira ulizonazo, mwanzo sadaka, baadaye atakupatia hoja ya moyo wako.
Amen.
Jina la Mungu litukuzwe.
Amen.
Unaenda kwa mahojiano ya IEBC, unatafuta wale watu. Nilifundishwa na dada moja, alisema I'm a Christian. Baadaye akaulizwa, tueleze about Christianity. What's all about Christianity? Alianza vizuri akasema, before nije kwa mazungumzo na mahojiano haya, mwanzo nimetoa sadaka. Haleluya. Mwanzo nimetoa nini? Na nafuatilia hiyo dada, at the end of the day nashawishika kwa njia ya kimungu na ya kiroho. Wale panelists wapende wasipende watasema shikota. Why? Mwanzo alifanya nini? Alitoa sadaka. Na sijui kwa nini huyo jamaa, kuna jamaa anakuanga anauliza maswali ya anakuuliza, unasema unajua historia. Eleza IEBC ya kwanza ilikuwa inaitwaje? IEBC ilikuwa inaitwa nini? ES nilipita wakati huo ECK. Nani alikuwa chairman wake? Isaac Hassan. Kivuitu. Jamaa fulani alikufa katika Kiminini. Na si wajuzi. Jina lake lilipotea kidogo, lakini alikuwa Kiminini. Takumbuka mawili. Baadaye akamuuliza, umesema wewe ni Mkristo. Can you tell us about your Christianity? What's all about Christianity? Akasema kwa katiba inasema katiba inatambua Mungu. Akaeleza, for example, before nije hapa nilijua naja kwa mahojiano, have given, nimetoa dhabihu. Nilipatilia tu nikasema Yesu, ningejua alianzaje. Maana nilipata akisema nimetoa sadaka na dhabihu ili nije kwenye haya mahojiano. Watu wakamchekelea tu. Wakasema ya, na kama ungekuwa Muslim, akasema the same. Ninatarajia at the end of the day sadaka zake na kafara yake itamtetea. Na kwa kimiujiza kwa njia za Mungu she will qualify. Na mimi nikasema kwa moyo wangu, Mungu wache mama mpaka hiyo, maana amejua. So in anything unataka kufanya, mwanzo jenga madhabahu. Haleluya. Unataka kuanzisha biashara, kama hujaifungua, jenga madhabahu. Unataka kuingia kwenye ndoa, kama hujaingia kwenye ndoa na mipango hiyo, jenga madhabahu. Unataka Bwana atembee na wewe the year 2025, basi ilikuwa na chance, jenga madhabahu. Na kama hukujenga, haujatolewa, jua kujenga madhabahu. Tunaona Suleimani akatoa dhabihu, akatoa sadaka elfu za kuteketezwa juu ya yale madhabahu, na juu ya yale madhabahu kulikuwa na kuhani. Baadaye Mungu akamtokea akamwambia, omba utakalo. Nisomee 2 Kings chapter 3. Chapter 3, 26 and 27. Naye mfalme wa Moabu alipoona kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 na wenye kufuta upanga wapenye hata mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa na hasira kuu ya Israeli, basi wakatoka wakaenda kwenye nchi yao wenyewe. Bwana asifiwe. Nimalizie kwa hayo maneno. Mfalme wa Moabu alipoona kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja na yeye watu 700 wenye kuvuta panga wapenye kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ameenda vitani, ametoa watu 700 waende vitani, lakini akashindwa, hakuweza kudiriki. Amen. Bwana asifiwe. Hakuweza kudiriki, akaona ako karibu na kushindwa, ndipo akatoa mwana wake wa kwanza mzaliwa ambaye angetawala mahala pake awe sadaka ya kuteketezwa. Wakati ule mfalme alipoona ameenda vitani, ako karibu kushindwa, hataweza kumiliki, hataweza kutweka, akiwa na watu 700 wenye kuvuta upanga na wakaona wakashindwa. Yule mfalme wa Moabu akamchukua mwana wake wa kwanza mzaliwa wake, the firstborn wake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa, akachomwa, akawa sadaka. Can imagine, nimetoa mtoto wangu wa kwanza wa kiume kwa madhabahu, maana nimeshindwa, naona sifaulu. Akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa, akachomwa awe mzima mzima. Israeli ilipoona mfalme wa Moabu ametoa sadaka, walijua si machezo, wakaondoka wakaenda, kwa sababu ya nguvu ya sadaka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Akaondoka kaenda kwa sababu ya nguvu ya sadaka ya kuteketezwa. Sadaka, unapomtolea Bwana dhabihu na sadaka, lazima utapata ushindi katika jina la Bwana. Haleluya. Haleluya church. Ambia mtu nguvu ya sadaka. Ambia mtu nguvu ya dhabihu.
Nguvu ya dhabihu.
Ambia mtu lazima ubadilishe hali zako. Ambia mtu umeprogramu mawazo yako kwa njia gani? Badilisha leo katika jina la Yesu. Tambua nguvu za uwezo. Akamtoa mtoto wake wa kwanza juu ya madhabahu akateketezwa. Na Biblia inasema ya kwamba akamtoa mwana wake angetawala mahala pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta, ukawa hasira juu ya Israeli, wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Akamtoa ukuta awe sadaka. Israeli ilipoona hasira zikawaka, walijua hakuna mchezo, lazima huyu atakushinda. Ukitaka kushinda, jua nguvu na kujenga madhabahu katika jina la Bwana. Kuna mambo mengi niliyasema sijasema. Unaposoma katika Nyakati wa Pili 33 na mstari wa 6, mfalme aliwapitisha wanawe katikati ya moto, akawatoa wapita katikati ya moto ili apate kufikia kile alitaka kufikia. Akawapitisha ndani ya moto wakateketea, wakawa dhabihu ya kuteketea, na Bwana akawajalia neema akawasaidia. Mwisho ya kwamba nguvu ya madhabahu inafanya mambo hayo, unapata ushindi. Na ili kujenga madhabahu, narudia kusema kwamba inategemea vile vitu vitano nilivyowaambia. Jua Mungu wako, Mungu wa yale ya ile madhabahu au yule kuhani. Namba 3. Namba 3 ni gani? Washirika. 4, sadaka na kafara. Na ya tano ya mwisho ni hiyo. Mambo hayo matatu ndiyo matano yanajenga nguvu. Inategemea mambo hayo. Nguvu ya madhabahu inategemea mambo hayo matano tuliyosema. Basi faida zake kwa haraka ni nini? Inaleta faida za kiroho, inasimamia jamii na familia na ndoa, kiuchumi, kimaendeleo. Ndio utasoma katika Wafalme wa Kwanza 8:31 na 32 ambao sitasoma. So, kini cha mambo hayo ni nini? Ni kwamba inaleta faida za kiroho. Kujenga madhabahu inasimamia jamii, jamii yako inaweza kuisimamia, familia na hata ndoa, hata uchumi wako na hata kimaendeleo. Na kwa njia ya kufanya hivyo unaweza kuzifikia neema za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Si Bwana kupatia ufunuo, upate kujua namna ya kujenga madhabahu, upate kujua namna ya kutolea Bwana dhabihu na sadaka. Sadaka si sadaka tu, dhabihu si dhabihu tu. Inategemea mambo hayo matano katika jina la Yesu. Inawezekana umeprogramu mawazo yako na maisha yako ya kwamba hii ndio namna nitakuwa nikifanya. Elewa leo sadaka zako na dhabihu zako na mafungu yako kitu gani inaleta katika maisha yako. Vitu vingine labda tumekosa kufikia, maana hukujua namna ya kutolea Bwana sadaka.
Haukujua namna ya kujengea Bwana madhabahu, haukujua namna ya kutolea Bwana zaka na dhabihu zako, haukujua namna ya kujenga dhabihu zako, haukujua namna ya kujenga madhabahu. That's why umeprogramu mawazo yako ya kwamba katika dhabihu zangu lazima tu nitoe shilingi 20. Ya kwamba kila baada ya kila ushindi lazima ujue namna ya kumtolea Bwana katika jina la Yesu. Na hata katika vita ujue namna ambavyo unaweza kumtolea Bwana katika jina la Kristo Yesu. Omba tu.
Baba,